Ya kuweza kutoka katika sehemu akawacha nyumba zake, nyumba yake, akaacha watoto wake, akaacha marafiki zake, akawacha mandugu zake, lengo kubwa na biashara zake, lengo kubwa nini? Kwa ajili ya kutaka kujua dini yake. Vikao kama hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amekuafikia wewe ni mwenye kuwa ndani yake, basi ni dalili kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakupenda. Na ikiwa wewe wakosekanwa katika vikao kama hivi ndani yake, ambayo kwamba kwa somo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba hayana shaka ndani yake, kwa somo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambaye kwamba hatamki kwa hawa za nafsi yake, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, kwa kujisikia kuzungumza basi akazungumza, illa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ukaafikiwa kupata vikao kama hivi, basi ni dalili kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakupenda. Kupendwa ni wewe kufungamanishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa kila unalolifanya unaafiki maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupenda wewe ni kuafiki maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa kila ulitendalo na kila ambalo kwamba unalolifanya na kila unalolizungumza ni jambo ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelizungumza. Basi ilipokuwa dunia haina maana na imelaaniwa dunia yenyewe na vyote vilivyomo ndani, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia isipokuwa watu wawili. Hawa watu wawili hawa akawa ni mwanachuoni ambaye kwamba yoitumikia elimu yake na yuanusuru dini yake, au akawa ni mwanafunzi ambaye kwamba yuaisoma dini yake kwa malengo ya kutaka kuwalingania wengine na kuweza kuwaongoza wengine. Basi atatupatia miza sasa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakina nani hawa? Katika mwanzo kuna aya ambayo kwamba tulioisoma. Aya yenyewe ni wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Aya yatuambia wasta'inu, tutake msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sin na ataa ambayo kwamba li talab, bimaana utlubu al-auna min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nyinyi mwahitaji msaada, mtakeni msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia kitu gani? Bisabri wassalah, kwa subra na sala. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia hivyo akatuambia wa innaha lakabiratun, hakika hiyo sala ni kubwa. Katika hali ambayo kwamba ya hizi ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea na maudhui ambayo kwamba iliyoko pale tuliowekewa, tukaambiwa tuzungumzie uzito wa swala. Lakini je, tutaweza vipi kujua uzito wa swala ikiwa sisi hatujui uhakika wa swala yenyewe? Tutaweza kujua vipi uzito wa swala ikiwa sisi hatuwezi kujua uhakika wa swala yenyewe ni kitu gani? Kwa hivyo ilivyowekwa neno swala pale, nikaambiwa nizungumzie kuhusu uzito wa swala, nikaamua afadhali niitafute au haya maudhui yangu niizungumzie falsafa iliyoko katika swala. Falsafatu sala. Pana falsafa gani ambayo kwamba iliyoko ndani ya swala? Kwamba sisi kila kipindi cha swala kunapoadhiniwa twaja kuswali hapa, twaenda zetu. Alasiri imefika twaswali, twaenda zetu. Magharibi tumeswali hapa, tumeenda zetu. Wengine wako nje, wengine wamebakia. Lakini hili neno falsafa yamaanisha kitu gani? Neno falsafa yamaanisha wewe kujua kila kitu, yani kujua vitu kwa uhakika wake. Siku zote unapojua vitu kwa uhakika wake, basi vinakuwa na thamani nyingine na inakuwa na daraja nyingine. Na lau ingelikuwa sisi tuijua falsafa iliyoko ndani ya swala, basi khushui ambayo kwamba iliyopatikana katika swala yetu ya alfajiri Haingekuwa sawa na khushui ambayo kwamba iliyopatikana katika dhuhuri yetu. Na leo tungejua falsafa ambayo kwamba iliyoko ndani ya swala, basi ile khushui ambayo kwamba tulikuwa tuko nayo ndani ya swala ya dhuhuri ingekuwa imezidi katika salatul asr. Na leo tungelijua falsafa ya swala, khushui ambayo kwamba tuliyokuwa nayo ndani ya swala ya alasiri, tungekuwa na falsafa iliyoko ndani ya swala, basi tungezidisha katika salatul maghribi, khushui yetu ingelizidi zaidi na zaidi. Lakini sisi ndo hao twaswali twatoka, na tukitoka ni wale wale ambao kwamba tulioko hapa ndani. Tukiswali na tukioko pale ndani, sote hali yetu ni moja. Lakini kinachotakikaniwa ni kuwa yule ambaye kwamba aliyoko ndani ya swala anayeswali na yule ambaye kwamba asiyeswali kuwe na tofauti. Na tofauti ni kuwa ni gani? Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambazo kwamba alizotusomea ustadh katika sala yetu ya maghribi, atuambia innal insana khuliqa halu'an idha massahu sharru jazu'an wa idha massahu alkhairu manu'an illa almusallin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal insana khuliqa halu'an, mwanadamu katika tabia yake, maumbile yake, namna alivyoumbwa, ameumbwa kazi yake ni kubabaika, ni mtu wa jaza, kufadhaika saa zote. Kwa nini? Naam, hivyo na ni hivyo kihakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na kutuapia, laqad khalaqnal insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu katika usumbufu. Wewe ni msumbufu kuanzia ukiingia tumboni mwako, babako na mamako walisumbuana ndo ukaingia wewe. Baada ya kuingia katika tumboni ukaanza kumsumbua mamako miezi 9, mara yuwaumwa, mara yuwala hili, mara yuwafanya kile, mara yuwafanya hili, mpaka utakapozaliwa. Siku ya kuzaliwa ni uchungu, ni taabu tupu. Baada ya kuzaliwa watu wanacheka, wewe walia, taabu tupu. Innal insana laqad khalaqna al-insana fi kabad. Wakati watu wanacheka, wewe wafanya nini? Kinachokuliza nini kama si usumbufu? Siku zote binadamu anaposikia raha hucheka, sio? Sasa wewe unapozaliwa kinachokuliza ni nini? Kuna kitu bado kimekosekana, hakijapatikana. Nini? Ni swala tu basi. Kwa sababu leo ingelikuwa mtoto yoswali ndani ya tumbo ya mamake, basi akizaliwa hali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia innal insana khuliqa halu'an, kubabaika, kufadhaika. Mara hili limemtokea yualia, mara na mitihani ya shule, mara mitihani ya kimaisha, mara mitihani ya kibiashara, mara mitihani ya kiafya. Innal insana, binadamu haachi katika hali ya kufadhaika ikiwa yeye maadamu yupo katika huu ulimwengu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwamba anaweza kikamfanya yeye mwanadamu akaishi katika maisha ya haya ulimwenguni na asisikie taabu ya hata siku moja, asisikie kero katika maisha yake, asiwe na dhiki katika riziki yake, asiwe na dhiki na watoto wake, baada kuwa yuko hai, akiwa yuko hai na hata baada ya kufa. Nini? Ni swala peke yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hali hii ya kwamba jambo likukupata wewe la kufadhaisha au jambo la kubabaisha au jambo la kukutia hofu, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna jambo lolote limempata, humuita Saidina Bilal, akamwambia Saidina Bilal nini? Arihna biha ya Bilal, he, katupumbaze nayo ewe Bilal. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yosali, na akiwa na shida alikuwa pumbao lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni swala. Sasa sisi mahala tunapokosea ni mahali padogo tu, hatujajua tu ule uhakika wa swala. Tukishajua uhakika wa swala, itakuwa wewe hata ukiumwa na umbu baada ya kumaliza kumuua, bela sije nikashikwa na malaria, enda msikitini uswali rakaa zako mbili, acha nikaswali, kwa sababu ndo pakukimbilia, sio kwamba ile malaria ikishakuuma, yule umbu akikuuma ushangia na wasiwasi, mimi nitashikwa na malaria mimi hapa, nitaumwa, nitashikwa na homa sasa hivi kwa sababu ya umbu. Unatoka enda zako msikitini uswali, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishasali wewe wajua tayari niko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nishamuomba na yeye ameniahidi, ameniambia wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun, ashaniambia ud'uni astajib lakum, sina wasiwasi tena.
Lakini sisi tukilala tu hapa msikitini siku mbili tuna wasiwasi na twaswali. Ni kwa sababu swala zetu si zile ambazo kwamba zinazotakaniwa kuswali. Sasa mwanzo wa aya ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wasta'inu bisabri wassala. Sisi tukitaka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yetu yawe kila tunachokitaka kiwe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukidhia zile mahitaji yetu, basi mawili, kwa na subra na twende tukamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala as-salah, twende katika swala. Lakini baada ya kutuambia sisi tukimbie kwamba tumtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa subra na sala, lakini kuna sharti moja au kuna jambo ametuambia, wa innaha lakabira, na hakika si lingine hiyo swala ni kubwa. Lakini je, swala ni nzito na ni kubwa kwa watu wote? Naam, swala ni mzito na ni kubwa kwa watu wote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia illa ala al-khashi'in, kwa wale ambao kwamba wenye khushui katika swala zao, kwa wao swala si mzito. Kwa sababu gani? Mimi na wewe swala kwetu sisi ni mzito. Jambo la kwanza, wataka imamu akishaingia katika swala afanye haraka amalize, lakini wale wenye khushui ataka akisimama asiondoke pale. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisimama kusali husikia raha, akawa hataki kuondoka. Ikawa yosoma suratul Baqara, akasoma suratu Ala Imran, akasoma suratul Nisai, akasoma suratul Maida, akasoma suratul A'raf, mpaka miguu imfura. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajihisi. Kwa sababu gani? Alikuwa na khushu'i ndani ya swala yake, alikuwa na khushu'i ndani ya swala yake. Kwa hivyo swala ilikuwa hata ikasimamishwa, imamu akaswalisha ndefu kiasi gani, ama yeye akasoma sura ndefu kiasi gani, ilikuwa haimchokeshi, bali yazidi kumpumbaza. Kila akizidi kusoma husikia raha zaidi. Je, sisi kila imamu anapozidi kusoma twasikia raha ama twasikia dhiki? Kwa nini twasikia dhiki? Ni kwa sababu sisi hatuna khushu'i ndani ya swala zetu. Tumekosa khushu'i ndani ya swala zetu. Na mimi nikitaka kupata khushu'i nitaipata vipi ndani ya swala? Khushu'i ile uipate lazima uiweke akhira mbele yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, akatuambia alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale ambao kwamba wametia yaqini ya 100%, mimi nasali na hata hii sala yangu huenda nisimalize, nakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi. Yusalli salata almuwaddi, sala ya mtu ambaye kwamba yuaga. Yani wewe hapa wasali ilhali ya kuwa wajijua 100% after hii sala ama ndani ya hii sala naondoka, utasali vipi? Utaisali kisawa sawa, kwa sababu hii ndio ya mwisho, hii ndio ya mwisho kabisa, na hii ndio hatima yangu. Utasali ilhali ya kuwa una khushu'i, kuwa ndio mara ya mwisho kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yako. Utasali na utulivu. Lakini sisi kwa nini ikiwa twaswali swala zetu zimekosa khushu'i? Kwa sababu twaswali ilhali ya kuwa tuna yaqini na alasiri tutapata. Wale ambao kwamba swala imekuwa nyepesi kwa wao, ikawa sidhiki kwa wao, imekuwa swala ni nyepesi kwa wao kwa sababu yajua after hii mimi naondoka. Lakini mimi na wewe swala kwetu sisi imekuwa si kitu, kwa sababu twaswali adhuhuri na tuna yaqini ya twajiwekea yaqini katika nafsi zetu kwa na alasiri inshallah nitapata. Husemi kwa hii ndo swala yangu ya mwisho. Kwa hivyo hata ukifanya dhambi wafanya inshallah nitatubu after hapa. Hauna hakika kuwa utaianza ile dhambi na utamaliza, pengine roho yako itatwaliwa ndani ya dhambi kama ile au ndani ya kosa kama ile na utakosa husnul khatima. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atakayeileta swala kwa uhakika wake, basi ataona uzito wa swala katika maisha yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, akatuambia alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao kwamba wametia yaqini kwamba annahum, kuwa wao, mulaqu rabbihim, ni wenye kukutana na Mola wao, kwamba hiyo swali na mimi naenda kukutana na Mola wangu. Swali sala kwake huyu, sala yake italeta natija. Sisi wengi twajua tukiulizwa wewe swala nini, tutasema swala inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Lakini je, ndio uhakika wa sala? Si uhakika wa sala. Ile inna salata tanha anil fahshai wal munkar ni natija ambayo kwamba inayopatikana baada ya swala, lakini si natija ambayo kwamba iliyoko ndani ya swala. Natija ambayo kwamba iliyoko ndani ya swala baada ya mtu akishamaliza kuswali kisawasawa kwa namna inavyotakikaniwa, akaswali sala ya mtu ambaye kwamba yomwaga Mola wake kipenzi chake, sala yake tanhahu anil fahshai wal natija. Ni mfano wa wewe sahizi, ala sabil mithal, mimi niko hapa natoa muhadhara au natoa darsa. Je, uhakika wa hii darasa ni nini? Mimi mpaka kuweza kufika hapa nilikuwa nimesomeshwa. Kwa hivyo ile natija ya mimi kusoma imenifikisha leo nimeweza kusimama mbele za watu kuweza kuongea. Kwa hivyo ile natija ya swala yako baada ya kuwa umeswali, natija inayopatikana baada ya hiyo swala ni kuwa swala yako tanhaka anil fahshai wal. Lakini je, ikiwa hukuswali kwa swala kwa namna inavyotakaniwa, itakukataza wewe mabaya na maovu? Haikukatazi. Kwa hivyo swala ina uhakika wake. Sisi tunapojua uhakika wa swala, basi kila kipindi cha swala itakuwa tofauti na kipindi kingine. Khushu'i yako uliyokuwa nayo katika salatu subhi kama ilikuwa ni ndogo, basi katika salatu dhuhuri itazidi zaidi na zaidi, kwa sababu wajua hili ni chance nimepata, alhamdulillah, nimewekwa kuanzia saa 1 mpaka saa 7, basi hii ndio ya mwisho kabisa, sitapata tena swala nyingine baada ya hapa. Wacha nimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha nilete tauba yangu ndani ya hii swala, wacha nifanye kadha wa kadha. Basi ndio wewe waaga swala ya mtu ambaye kwamba yuondoka katika maisha yake na katika ulimwengu wake. Waisali na khushu na hudhur, khushu ambayo kwamba iliyopo katika moyo, kila kitu unachosoma ndani yake wasikia ladha ndani yake. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu aliulizwa na uhakika wa swala au na uhakika wa yale ambayo kwamba tunayafanya ndani ya swala ni nini? Sayyidina Ali aliulizwa, ma maana af'ali salah ya Imam, hizi vitendo vya swala vyamaanisha nini? Mara tumesimama, mara tumeinama, mara tumesujudu, mara tumesimama, yafaidisha kitu gani? Sasa tukitujua falsafa iliyoko ndani ya swala, yani uhakika wa swala katika hivi, khushu'i yetu haiwezi kuzidi. Bali wewe utaswali miaka 50 au wewe umeswali mwaka mzima 2021 umeswali yote, haukukosa swala hata moja jamaa. Lakini ukiulizwa wewe ulikuwa warukuu, ulikuwa kuna nini katika rukuu yako? Kuna uhakika gani katika kurukuu? Kuna nini katika kurukuu? Wewe ukirukuu hapo umeinuka, mara umesujudu, umefanya nini? Ya kusudiwa nini? Ni basi tu. Sisi wengine tu tukieleza pengine twasema swala bana ni zoezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Tukizungumzia sana tuzungumzia swala kwa manufaa yetu ya kimwili, lakini hatujapata kupata swala kwa manufaa ya kimoyo ambayo kwamba sisi ni imani kuzidi. Kwa sababu ikiwa swala waiswali kwa namna inavyotakaniwa, imani yako yazidi. Na maana imani kuzidi bi maana ni takwa, kule kumcha kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutazidi. Na ukiwa umcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, bi maana neno takwa ni imtithalu al-awamir wa ijtinabu an-nawahi, itakuwa yale uliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeepuka, na yale uliyoamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa umeyatekeleza. Imamu Ali radhiyallahu anhu alipoulizwa asema, akaulizwa kwa nini mtu akitaka kuswali mpaka ainue mikono miwili juu? Kwa nini mtu akitaka kurukuu mpaka ainame, tena kichwa kiinamishe chini? Yakusudiwa nini vitu hivi? Angalia Sayyiduna Ali karramallahu wajha au radiyallahu anhu namna alivyojibu. Asema yarfa'u al-musalli yadahu fi takbirati al-ihram wa yad'uha ala janibi ra'sihi Fama'nahu bismi alwahid alladhi la tudrikuhu alhawas wala talmasuhu alakhmas. Asema wewe unapoinua mikono yako miwili kwenye takbiratul ihram, wainua maana yake nini? Kuinua tu? Hapana, unamaanisha yani kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye peke pweke, ambaye kwamba la tudrikuhul ahwas, yani zile hisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tudrikuhul absar, macho yamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamuoni, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuona ama hatuoni? Yatuona. Sasa unapoinua mikono yako juu, bi maana nimesalimu amri, nimesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yaniona hapa niliposimama, nimesalimu amri yangu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama umesema wa ufawidhu amri ila Allah, kuwa nategemeza jambo langu ama nimeliacha jambo langu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wainua mikono. We wakati umefanya jambo lolote la kosa lile mbele ya maaskari kisha ukainua mikono, inakusudiwa nini? Bi maana sijiwezi tena, mimi sina uwezo, msinifanye lolote baya. Kwa hivyo unapoinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake nimesalimu amri ya Rabbi, usiniadhibu, nataka rahma yako, nimekuja kwako. Ndio maana wainua mikono wewe. Hebu niambie, ikiwa wewe sala unayosali ni sala ya namna kama hini, unapoinua mikono umehisi katika moyo wako kuwa niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nimekuasi, nimekuja mbele yako saa hizi, nimeinua mikono yangu, usiniadhibu ya Rabbi, nataka rahma yako. Mwenyezi Mungu atakuadhibu, na wewe utakuwa na khushu'i kiasi gani katika swala yako? Lakini sisi ndo hao, tukija hapa msikitini au tukija katika sala, katika safu za swala, twainua mikono yetu, ni ada tu imezoelekana, basi haya, hatujui uhakika wa yale mambo. Sayyidina Ali akaendelea kusema, wa amma rukuu almusalli fi salati fama'nahu amantu billah walau duriba unqi. Asema maana ya wewe wainama ukaweka kichwa chako chini ni kama umesalimu amri ya mfalme. Siku zote ikiwa umemtii mfalme wako na unampenda mfalme wako na umemkosea au umefanya jambo lolote, basi kumwomba msamaha bila shaka utamwambia mkuu, naweka kichwa changu chini nifanye chochote unachotaka. Ndio maana wewe unaporukuu waweka kichwa chako wapi? Chini, wainamisha. Yani uko tayari hata kama nikatwe kichwa afadhali nikatwe. Ya Rabbi, ukitaka kuniadhibu hapa saizi pia niadhibu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, maadamu mja amejinyenyekea kwa sampuli kama hini, na tena yosema maneno gani? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Mwenyezi Mungu aweza kumshukishia adhabu mja kama huyo? Huku yani wewe umesalimu amri kuanzia mwanzo, umeinama tena uko tayari, ya Rabbi niko tena, niko karibu na ardhi, ya Rabbi ukitaka kunichukua nichukue. Lakini ya Rabbi subhana rabbiyal azim wa bihamdi, hakuna aliye mkubwa ya Rabbi zaidi yako, wewe ndiye mkubwa peke yako. Katika moyo wangu hakuna mkubwa zaidi yako ya Rabbi, na nimeinama kwa ajili yako. Je, utaadhibiwa? Hebu niambie, ikiwa wewe rukuu yako ni hii, utachoka? Huchoki. Bimaana wasali na moyo wako kabla wewe viungo vyako havijarukuu, huwa ni moyo ndio umerukuu, hautachoka. Ndio bimaana wale as-salafu salih wakina Ibrahim ibn Adham, wakina Hasan al-Basri, wakina Qadhi Iyad, ilikuwa ni watu ambao kwamba wakisimama, wakina Ibrahim ibn Adham hutoka hasa baada al-isha akasema hadhihi lailatul qiyam, huu ni usiku wa kusimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Yosimama usiku kucha, usiku mzima hachoki, kila akisoma yasikia raha, yosali rakaa moja tu ya witri, usiku mzima amesimama. Siku ya pili yakwambia hadhihi lailatul ruku, huu ni usiku wa kurukuu. Atasoma sura zake mbili tatu, akisimama kurukuu, basi ni mpaka alfajiri ichomoze, yasikia raha. Na akija siku ya tatu yasema hadhihi lailatu sujud, Huu ndio usiku wa kusujudu. Akisujudu kuanzia baada al-ishai ni subhana rabbiyal a'la mpaka asubuhi yake, Allahu akbar, ndio yamuondosha pale katika msalla. Sikia raha. La kabiratun illa ala al-khashi'in. Khushu'i yatoka wapi? Katika moyo. Sasa ikiwa moyo wako umesujudu, moyo ukisha salimu amri, viungo havina khiari tena. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, ala inna fil jasadi mudghatun idha saluhat, yani ikitengea. Hasa wewe fikiria moyo wako umetengea katika kuswali, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua wengi twaswali sisi kama tumelazimishwa, yani hata pengine wengine katika mandugu zako, marafiki zako au mamako, ingekuwa wewe uko nyumbani ungeswali kamwe. Na ndio utakuta wengi wanaokaa peke yao katika majumba kama ni vijana.